Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limeendelea kutoa elimu kwa wananchi jijini hapa kupitia vitengo mbalimbali, hususan usalama wa raia na mali zao, pia usalama barabarani. Lengo ni kudumisha amani kuelekea maonesho ya kitaifa Nane Nane sambamba na zoezi la sensa nchini. Zoezi hilo limeongozwa na mkuu wa ushirikishwaji wa jamii wilaya ya Mbeya ASP Ndimbwelu Mwalukasa kwa kushirikiana na maafisa mbalimbali wa jeshi la polisi kutoka kata zote. Hapa anaeleza lengo la kutoa elimu katika vituo vya Mwanjelwa, Kabwe, Nane Nane na Uyole.
Majina naitwa ASP Ndimbwelu Mwalukasa, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii wilaya ya Mbeya mjini. Lakini leo ninamwakilisha kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya. Tunategemea kuwa na maadhimisho ya Nane Nane katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunapenda kuwaambia wageni ambao watatutembelea katika mji wetu wa Mbeya kwamba Mbeya yetu ni salama, lakini vile vile tunawapa elimu wananchi kwamba wageni watakuja, lakini kuna wageni wabaya, lakini asilimia kubwa watakuja wale wageni wazuri. Sasa sisi kama wakazi wa Mbeya tukae tayari, tujilinde sisi, mlinde jirani yako, lakini mlinde na yule mgeni ambaye amekuja katika mji wetu wa Mbeya kwa ajili ya Nane Nane, ili wakitoka katika mji wetu wa Mbeya waone kabisa kwamba Mbeya ni sehemu salama ya kufanya maadhimisho mengine yoyote ambapo tunaweza tukachaguliwa na serikali kwamba ifanyike katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini vile vile napenda kuwakumbusha wananchi wa jiji la Mbeya, tunategemea kuwa na sensa. Serikali yetu mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 8 inategemea kuwa na sensa ya watu pamoja na makazi. Kila mtu ahakikishe kwamba anahesabiwa, lakini anatoa takwimu sahihi ambazo ziko nyumbani kwake bila kuwaficha watu wale wenye ulemavu, aidha ulemavu wa viungo au ulemavu wa akili. Hakikisha wote wanahesabiwa. Lakini kitu kingine muhimu sana ni wakumbushe kipindi cha Nane Nane, watoto wengi wamekuwa wakipata madhara, watoto wamekuwa wakipotea kwa sababu ya wingi mkubwa wa watu katika maadhimisho ya Nane Nane. Kila mzazi ahakikishe kwamba anamlinda mtoto wake. Nikizungumza mtoto namaanisha mtoto kuanzia miaka 0 mpaka 18. Kama mtoto anaenda Nane Nane, hakikisha anaenda na mtu mzima. Lakini wale watoto ambao watakuwa Nane Nane wengine wametoroka nyumbani, hatuwezi kuombea kwamba watoto watoroke, lakini ikitokea, sisi wananchi wote tuone kwamba jukumu la kumlinda mtoto ni jukumu la Watanzania wote, kama sheria yetu ya mtoto inavyosema. Kila mtu aone wajibu na sababu ya yeye kuhakikisha anamlinda mtoto. Kwa nini tunafanya ushirikishwaji wa jamii? Jeshi la polisi lina majukumu. Majukumu yamewekwa katika sheria ya polisi na polisi wasaidizi, sura ya 322 kifungu cha 5. Tumepewa majukumu. Majukumu yetu ni yapi? Jukumu la kwanza la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba tunazuia uhalifu. Jeshi linalopambana na uhalifu, ina maana kuna sehemu pamekwama, hapajaenda vizuri kwenye kuzuia. Lakini tunazuia namna gani? Tunazuia kwa kutoa elimu. Ndio maana leo tumekuja tunawaambia kwamba jiandae na Nane Nane, lakini jilinde mwenyewe, mlinde na jirani yako.
Naye mkaguzi wa polisi Vitalis Nyenza anaeleza umuhimu wa ushirikishwaji wa jamii katika ulinzi na usalama.
Lazima wote tushirikiane. Jeshi la polisi dhana yake kubwa inataka kuwa na mwananchi moja kwa moja. Kwa hiyo usimfanye mtu yoyote au askari yoyote anayefanya kazi ndani ya jeshi la polisi akawa ni adui yako. Nchi za wenzetu, jeshi la polisi ni mwalimu, jeshi la polisi yuko kwenye ulinzi, jeshi la polisi ni injinia, kwa sababu mtu akija hapa, hata mtalii akishindwa cha kufanya, anaangalia uniformu iko wapi, akimbilia aenda kaulize kwamba afande, samahani, mimi nilikuwa nataka kufika kwa mkurugenzi. Kwa mkurugenzi ni wapi? Anajua jeshi la polisi itafanya nini, litamuonyesha, yule askari atamfikisha. Wapo watu ambao wanauliza, jamani, niko barabarani nataka kuvuka, amemkuta askari wa usalama barabarani yuko pale. Lazima ni wajibu wako akuvushe, usivuke peke yako, kwa sababu yule ana uwezo wa kusimamisha gari likasimama mahali popote ili uvuke. Tunasema hivi, mteja ni mfalme, hatakiwi kubuguziwa, na wateja wetu wa jeshi la polisi ni nyinyi hapa. Kwa hiyo tunatamani sana mtuhudumie, tusibaki kama tumevaa magwanda alafu tukabaki peke yetu tusiwahudumie.
Wananchi pia wamepewa elimu ya usalama barabarani kama inavyotolewa na Sajini Andrea Chale.
Rai nitoe wito Kwa wenzangu waendesha vyombo vya moto, iwe gari, bajaji, pikipiki au jina maarufu bodaboda, ni marufuku kutumia hivyo vyombo wakati umelewa au wakati unakunywa pombe au kilevi chochote wakati ukiendesha chombo cha moto, ni marufuku. Jambo la pili, ni lazima chombo chako kiwe salama, kiwe kizima, kuanzia breki, matairi na vinginevyo ambavyo vinaashiria uvunjifu wa sheria ya usalama barabarani. Muda wote vyombo vyetu viwe safi. Ewe dereva, muda wote uwe na leseni ya kuendeshea hicho chombo, uwe na leseni sahihi ya kuendeshea chombo hicho, iwe gari, bajaji au pikipiki. Nianzie kwa wenzangu wa bodaboda, ni marufuku, inakatazwa kuendesha hicho chombo ukiwa hujavaa kofia ngumu au helmet. Muda wote vaa kofia ngumu au helmet kukinga au kuepuka ajali ikitokea, ili uweze kuepukika. Usipakize abiria zaidi ya abiria moja, yaani mishikaki, ni kosa kisheria. Usiovateki kushoto wakati unataka kuipita chombo kilicho mbele yako. Muda wote angalia chombo kilicho mbele yako, mbele kuko salama, ili uweze kukipita hicho chombo. Sehemu zetu za zebra ni lazima usimame kuwapisha watembea kwa miguu. Ni mara nyingi mnaona hapa Kabwe tunagongwa. Huu wote ni uzembe wa wale wenzetu waendesha hivyo vyombo vya moto. Ni marufuku kukatiza zebra au sehemu ya pundamilia bila kusimama. Na wewe mwenzangu mwende mtembea kwa miguu, hakikisha kwamba hiyo sehemu ulipofika unataka kuvuka ni sehemu sahihi. Angalia kushoto na kulia, magari yamesimama. Sio unafika pale zebra, sababu ni zebra unakatisha, utagongwa, utapoteza maisha au kilema cha kudumu.
Baadhi ya wananchi walijitokeza kupata elimu katika vituo mbalimbali wamelipongeza jeshi la polisi kuchukua hatua hiyo na kulitaka zoezi hilo kuwa endelevu.
Yangu naitwa Jacob Mwambungu.
Wageni kipindi cha Nane Nane, lakini tukiwa tunajilinda sisi wenyewe, mlinde na ugeni.
Jacob Mwambungu, nakaa Ilemi, Juhudi, shughuli zangu ndogo ndogo niko Mwanjelwa.
Hatutegemei kupewa taarifa kwamba kuna mwananchi amekuja mgeni anataka kwenda mjini, wewe
Kero zangu mama amenijibu vizuri sana. Nimesema hili jambo iwe endelevu.
hatutegemei kwamba kuna mgeni amekuja anaulizia guest house, wewe unampeleka.
Tusitegemee kwa sababu Nane Nane iko mbele yetu ugeni utakuwa mwingi ndio mwanze kututembelea. Mwe mnatembelea kila wakati.
Usifanye hivyo vitu. Unaweza akafanya mmoja, lakini akawa amechafua Mbeya nzima katika cha Nane Nane.
Kwa sababu kero zetu tunalizika. Mimi nimemwambia mama hata kwamba light ningejua hata ofisi yako.
Lakini tuhakikishe kwamba tunajilinda na sisi wenyewe.
Lolote wakinipiga chenga huko nikufuate moja kwa moja.
Wale wanaokuja kuna ambao ni wabaya nao tuwe makini kwamba Nane Nane inaenda salama, na tutajiandaa katika kuhesabiwa, tuhakikishe
Kwa sababu nini? Majibu yake. Maana amenijibu na mimi nimeridhika. Kwamba bwana ukienda ngazi hii, ukiona nimeshindikana ngazi hii, fuata ngazi hii, na mimi nimeridhika naye.
Naitwa Patrick Sifukwe, ni pia ni makamu mwenyekiti wa soko hili. Elimu mnayoitoa ni nzuri sana kwa sababu kwanza inatufanya tuwe na angalizo ya ugeni ambao unakuja na tubaki salama katika biashara zetu, lakini pia hata katika majumbani. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, elimu yenu nzuri sana.
Hakimu Mwangake, mkazi wa Mwakibete, mtaa wa Ngosi. Elimu hii nimeipokea vizuri tu, ila watoto wale wa mitaani wale wakipita wanatamani kitu chochote wanakwapua.
Ndio
Alafu pili, kuna wale wanajiita TRA fake wale wanawapeleka watu huko ndani huko, wanaambia sisi maafisa, alafu wanaondoka na vitu vya watu.
sasa Ibariki wanasema hivi, huyu amemaliza shule, kwani kuna dhambi gani? Kuna sheria gani? Huyu ni
Mimi naitwa Leta Komba, nakaa mtaa wa Iganzo. Mimi kama mama, jeshi la polisi naona wako sahihi kabisa kwa maamuzi ambayo wana au mafunzo ambayo wanawapa wananchi.
na akaenda ambavyo vimepewa mamlaka ya kutoa adhabu. Wananchi pamoja, hiyo nayo imo, sheria inatambua.
Naitwa Msakwisa Stanton Mwambulukutu, mwenyekiti mstaafu wa CCM mkoa wa Mbeya.
Hebu nenda mahakamani, nenda mahakamani ufanye application, ufanye maombi ya talaka, mahakama itawasikiliza.
Naishi hapa Block T. Kwa hiyo kwa jumla mimi nasema kwa utaratibu huu
Kama sababu zenu za kutosha, mtapeana talaka, mtagawana na mali zenu mlizochuma pamoja, kila mtu ataendelea na maisha yake.
kila jambo lina wakati wake. Haya mambo hayakuwepo huko nyuma, lakini kufuatana na mazingira jinsi yalivyo, nadhani elimu hii ni nzuri hasa kwa upande wa watu wazima.
Kuliko ukiona sasa umuhitaji mke wako, basi unaamua umpige ili umuue. Au ukiona sasa umuhitaji mume wako, unaamua umtegeshee usiku amerudi, basi umbonde na nyundo ili afe ndio muwe mmeachana.
Manake sasa hivi tofauti na tulikotoka.
Hapana. Wewe kama umpendi, kuna mtu mwingine anamwangalia, anamchungulia kwamba wewe utakapomwacha mwingine anaendelea na nini, Anaendelea na maisha na wewe unaenda kuendelea na maisha yako.
Huko tulikotoka ilikuwa mwanamke Na mwanaume wenye ndoa walikuwa wanashikamana hivi na kuheshimiana, lakini sasa hivi hii utamaduni umekwisha.
Kwa hiyo tujiepushe sana na wivu wa mapenzi kwamba namwacha lakini lazima nihakikishe hayupo duniani. Hapana, hiyo haikubaliki. Utachukuliwa hatua na utakuwa umefanya mauaji kama mauaji mengine.
Watu kwa sababu hata kuoa anaoa bila taratibu, wengine hajui hata ninayemuoa familia yake au ukoo wake ukoje.
Haitajalisha kwamba huyo ni mke wako ulimlipia mahari au kwamba huyo ni mume wako basi wewe ni mali yako. Hakuna, sheria hiyo haipo. Ukishindwa dai talaka, kila mtu aendelee na mambo yake.
Lakini huko nyuma tulikotoka ilikuwa lazima uchunguzwe.
Kwa sababu leo utaniona mimi sifai, lakini kuna mtu akiniangalia anasema da, nitampata lini?
Unataka kuoa mtoto wa fulani, je, familia iko namna gani?
Kwa hiyo twende hivyo, maisha yatakuwa yanaenda.
Ukoo uko namna gani? Ndipo tulikuwa tunaoana. Lakini sasa hivi vijana wa siku hizi wanaokotana barabarani, wanaokotana kwenye mabaa, wanaokotana kwenye mabasi.
Tunawakumbusha kuheshimiana, kupendana, kuona thamani ya mke wako. Lakini ikishindikana, nenda baraza la kata, nenda mahakama za mwanzo, ili muweze kuachana kwa amani na upendo.
Nakupenda nakupenda, hajui ana historia gani.
Afande, kuna swali moja.
Kwa hiyo hili wanaolizungumza nadhani ni zuri kufuatana na mazingira ya sasa.
Kuna mtu ameniuliza sasa hivi anasemaje? Mimi tarehe 23 usiku wa tarehe 23 sitakuwa nyumbani, nitakuwa gesti au nitakuwa hotelini.
Sasa hivi tumefika mahali watoto hawana malezi mazuri.
Je, hao wahudumu watanifikiaje nihesabu?
Hasa hizi simu zimewaharibu sana watoto, zimewaharibu kimaisha, zimeharibu hata kimasomo, kwa sababu kila wakati ni kuangalia tu kwenye mitandao ya simu.
Na mimi nataka nihesabike.
Jamani, swala la kuhesabiana ni swala muhimu sana.
Kwa hiyo mimi nasema elimu kama hii ni bora ifanyike, lakini isiwe mijini tu, iende hata vijijini.
Serikali yetu imeshatoa maelekezo kwamba kila mtu
Tangu jeshi la polisi kuanza mkakati wa kutolewa elimu katika kata zote za mkoa wa Mbeya, jeshi limeendelea kupata mafanikio makubwa kutokana na kupungua vitendo vya uhalifu. Kutoka hapa jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.